Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV. Siku ya leo kulikuwa na uzinduzi wa benki ya NMB tawi la Buhongwa na tayari sherehe zimemalizika, lakini hapa ninaye meneja wa tawi hili hapa, Mheshimiwa Abusi. Pengine wananchi wangependa kujua baada ya uzinduzi huu kipi ambacho kinafuata kwa Tanzania. Karibu.
Kama unavyojua NMB ni benki kubwa Tanzania na inahudumia wateja mbalimbali. Lakini pamoja na hayo ni kwamba hili ni tawi mojawapo ambalo linahudumia huduma mbalimbali. Kwa maana kulizindua, maana yake ni kwamba sasa tuko tayari kuweza kuwahudumia wateja katika huduma mbalimbali, kufungua akaunti kwa maana ya kuweka fedha na kutoa fedha, lakini vile vile tuna huduma ya mikopo, tuna huduma ya sasa tuko kwenye huduma mbalimbali za kidijitali. Tuna huduma kuhudumia wakulima kwa maana kwamba sasa tuna mikopo ya wakulima, lakini tunatoa mikopo aina mbalimbali. Lakini pia katika hali ya kawaida unapozungumzia banking industry kwa maana ya NMB tunafika sehemu kama unapokwenda hospitali unaumwa, unahitaji kuweza kuhudumiwa, unaposema una shida gani, tunakuhudumia na kuhudumia kwa namna ulivyo navyo. Kwa kama benki pia ni tunasema kwamba sisi we are financial doctors. Kwa hiyo ukija tutakusaidia kwa namna ambavyo unataka kutumia hiyo fedha, unataka kuiweka wapi, unataka kukopa, unataka kila ambacho unakifanya kwenye banking industry tutakifanya kwa wakati huo. Niwahakikishie tu wateja wa NMB, kuna hususani wateja wa Buhongwa kwamba tuko tayari kuwahudumia kwa kuwapa huduma nzuri ambazo tutazitoa katika weledi wa hali ya juu, lakini pia tuko tayari kwa ajili ya kutoa ushauri mbalimbali kwa ajili ya shughuli zao ambazo wanakuwa wanazihitaji. Tunafungua matawi yetu kuanzia Jumatatu saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11 jioni, saa 10:30 jioni, lakini tuna pia siku ya Jumamosi tunawahudumia kuanzia saa 2:30 mpaka saa 6:30. Kwa mara nyingine kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi kama masaa nilivyotaja ni wakati wa kuhudumia wateja. Karibuni sana.
Na pengine kuna wale ambao wanaishi vijijini, sijui huduma hii inafikiaje meneja?
Tunaposema kidijitali tuna maana kwamba sasa anaweza aka-access akaunti yake sehemu yote alipo. Sasa teknolojia imekuwa kubwa, anaweza aka-access kwenye mkono wake. Akishajiunga tu NMB Mobile atatoa hela akiwa huko aliko, kutokana na aina ya kadi aliyonayo. Zipo kadi zinatoa mpaka milioni 3 kutumia kwenye simu yake ya mkononi, lakini huko kuna mawakala pia ambao tunasema benki tumeweka mawakala ambao wanatoa huduma za kwetu za kibenki, kwa wanahudumiwa hata akiwa kijijini, wala hahitaji kuja huko. Mara nyingi unapokuja mjini tunakuja tukuwahudumia, sio kama huduma hazipatikani mtaani, zinapatikana, lakini wakati mwingine unakuja pia kuweza kuna masuluhisho mengine unayapata ukiwa ndani, kwa sababu unapokuwa unafanya kwenye mkono ni wewe na, lakini labda una vitu vya kuuliza vya kutaka kufahamu, sisi tutakuja tutakuelewesha na kufanya vingine. Lakini hata hizo namba zipo namba kwenye pale, ukichukua kwa mfano 0 mia, mia nane, 08002 8002 ni namba yetu, unapata huduma kwa wateja, wanakuhudumia. Kama wataona kwamba kuna huduma kutembelea tawi lililo karibu nawe watakwambia. Sio tu Buhongwa ukizungumza, ni tawi lolote lililo karibu na wewe la NMB litakuhudumia. Buhongwa tunaweka kwa sababu pia mahitaji ya watu wanavyozidi kuongezeka, kuwasogelea wateja wetu kama msemo wetu ulivyo, NMB karibu yako.
Naam, leo tumeona mmetoa mabati kwa ajili ya shule ya sekondari ya Buhongwa. Vile vile benki hiyo ya NMB ikatoa msaada wa mabati katika shule ya sekondari ya Buhongwa. Je, lengo kuu ni nini la msaada huo? Meneja anaweka wazi hali halisi.
Sema karibu yako maana yake tunakwenda pia kwa wateja kuwarudishia fadhila wanazotupatia. Kwa kila mwaka huwa tunatenga 1% faida tunayoipata kwa ajili ya kurudisha kwa wateja wetu. Sasa unapokwenda kwa wateja wetu ni wa aina gani? Hatuwezi kuita mteja mmoja mmoja. Tukihudumia mashule, hospitali, tumewagusa wateja wetu. Tukiwa na majanga ya kitaifa, mtu amepata moto, ameunguliwa na vitu fulani, kuna mafuriko, tunapotoa ile misaada tumewagusa wateja wetu. Na ndio maana tuna leo unavyoona Buhongwa kama sehemu ya jumuiya yetu, tukasema basi tuwapelekee hiki kidogo tulichokipata. Watoto wetu walioko mashuleni watakuwa badala ya kuwa wanakaa wanapigwa na jua, tumetoa mabati 262. Maana majengo yaende kuwezekwa, watu waingie madarasani. Ni kwa muda mrefu utakuwa unasema hili ni zao la NMB. Kwa tuendelee kubenki na NMB ili kwamba faida inapokuwa kubwa, tukisema tunatoa 1% iwe kubwa pia ile kukidhi mahitaji kwa watu wengine.
Pengine wito gani wa mwisho kwa jamii?
Ambia waendelee kubenki na NMB, waendelee kutuamini NMB, nasi tunawapenda wateja wetu. Karibuni sana NMB.